Hii ni Master TZ Online TV na leo katika habari za Master TZ tumekuletea sababu kwa nini wa Brazil baada ya kumkufuru Mungu wameamua kutubu dhambi zao. Kwa maana wamekiri kwamba walichokuwa wanakifanya ni dhambi na ni jambo ambalo lilikuwa ni zito la kumkufuru Mungu. Lakini kwanza kwa ufupi tazama hii video kabla ya kukuonesha nini hasa kilichowafanya wa Brazil wakiri kwamba Mungu ni mkuu. Yes, na baada ya kutazama hii video tumegundua baada ya kufanya tafiti kubwa ni kwamba kumbe yale mafuriko uharifu uliokuwa unatokea pale Brazil kwa hilo tukio la gharika kubwa kutoka kwa Mungu mwenyewe alichokuwa amekifanya ni kwamba uharifu ulikuwa unazidi kuendelea, ulikuwa haupoi. Yaani majengo yalikuwa yanazidi kuteketea. Kama ni sehemu za fukwe unakuta kabisa maji yalikuwa yanazidi kuongezeka. Yaani kilichokuwa kinaendelea ni kwamba ilibaki kidogo tu Brazil nzima ikafunikwa kwa maji na kila kitu kikateketea. Kama unavyoona magari yamepotea, lakini pia na vitu vingine vyote vimeteketea kwenye hiyo gharika. Ukicheki kabisa kwamba kwa hiyo video inasababisha kabisa na ni reason ya kutosha kwamba wale walipaswa kabisa kumuomba Mungu, lakini pia kutubu dhambi zao ambao walizifanya katika ile Carnival Festival iliyokuwa ifanyika pale Brazil. Asante, hii Master TZ, endelea kuwa nami, subscribe, lakini pia nazidi kuletea habari nzuri kupitia hii channel yako pendwa. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kila mara kupata taarifa kutoka Master TZ Online TV. Asante, na mimi ni Elieza Onesimo Mwalwiba kutoka Master TZ Online TV. Asante.